Eh?
Huyu anasema ukweli.
Yaani sitaki kumuelewa mtu mnanga ni ndio surprise unaokuja kunifanyia kama yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Mimi nimefanya nini? Mimi nilichokifanya niko
Ah, bwana sitaki kelele. Nitavunja kitu chochote hapa, sitaki kelele. Kwanza nilipokuona tu mwanzo nilijua kaka mchonganishi sana wewe. Nilipokuona tu nikajua ni mchonganishi,
dada.
Unapaniki nini? Kwa nini
mchonganishi.
Usikie blaza.
upaniki?
Wewe sitaki makosa
Blaza ngojea. Blaza ngojea.
Upaniki nini?
Ngojea blaza kaa.
sitaki, sitaki, sitaki.
Kaa blaza kaa. Dada, sikiliza.
Sitaki, mimi sitaki kusikia mtu.
Hivi unajiona na hali yako kwanza, unajiona na hali yako.
Dada.
Sitaki kumsikia mtu yoyote, sitaki.
Dada, sikiliza dada yangu nikwambie.
Kwanza mchonganishi sana wewe kaka, umenikwaza sana.
Dada.
Mchonganishi sana.
Sawa.
Kwanza nenda kaoge kule muone.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Basi pale, ndugu mwandishi, ndio kama nilikuwa nayakaribisha matatizo.
Kivipi yani?
Unajua sina uhakika sana, ila kuna baadhi ya vitu vimetokea ndio vinanitia wasiwasi. Unajua mwanamke wangu mimi, Mama Jackson, ana shoga yake. Shoga yake huyo anaitwa Asma, ni rafiki yake sana. Nakumbuka hata kipindi bado hatujaoana walikuwa ni marafiki mpaka tunaoana, mpaka hapa tulipo. Kwao ni marafiki wakubwa. Kwao ni ikafika kipindi tumetengeneza kama familia. Kwa sasa hivi ni miongoni mwa familia yangu pia. Nakumbuka ilikuwa mkesha wa mwaka mpya. Mimi nimekaa zangu nyumbani nasubiria ule muda nisherekee mwaka. Shemeji yangu akanipigia,
Huyo Asma huyo.
huyo Asma akanipigia. Baada ya kunipigia akaniambia, shemeji uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unafanyaje? Nikamwambia niko nimetulia nasubiria tu niuone mwaka hapa. Ilikuwa ni majira kama saa 4 hivi. Kwa hiyo ilikuwa bado kama masaa mawili. Umeona bana. Kwa hiyo akaniomba, shemeji, naweza kuja tuone mwaka pamoja? Mimi kiukweli sikuwa na pingamizi. Sikuwa na pingamizi, na kwa sababu ni familia, nikamwambia haina shida, njoo tu shemeji yangu, hamna tatizo. Na pale nyumbani kuna dada wa kazi yupo ambaye tunakaa naye. Kwa hiyo nikasema haina shida, tutajumuika kama familia, tutaona mwaka kwa pamoja. Basi akaja. Alipofika, unajua tena kuna muda unajua mmekaa bwadi mnaangalia TV na nini. Akatoa wazo, hivi shemeji, kwa nini huu mwaka tusiende kuona klabu? Tukasherehekee mwaka klabu, kwani kuna ubaya gani? Na akaniambia tukifika pale na mida hii saa 6, unajua kule wenzetu Marekani mida hii usikute ndo wanaamka. Kwa hiyo tunaweza tukampigia na mke wako simu mkaongea. Nikaona mbona ni wazo zuri, kwa hiyo tutajoin pamoja. Hamna shida.
Kwa hiyo na wewe klabu ni mambo yako,
Klabu mimi sio mambo yangu sana.
ila pombe unakunywa.
Pombe mimi sio mlevi kivile. Sema ni yule mtu wa kugusa labda moja mbili starter, na unapata tu starter kawaida, lakini sio yule mtu wa kusema pombe yani mpaka zimenichukua.
Sio mtu wa maji sana.
Yani sio kulewa mpaka zinichukue, hapana.
Ndio.
Basi nikakubali. Tukatoka hapo tukaenda klabu. Tuko klabu pale, kweli akachukua simu yake, mimi simu yangu alikuwa na bando. Yeye akachukua simu yake akampigia shoga yake video call. Wakawa wanaongea, akamwambia niko na baba Jackson hapa. Tukamsalimia na nini. Furaha sana. Kwa hiyo nyuso zetu zilikuwa zimetawaliwa na furaha sana. Kwa hiyo ilikuwa furaha sana. Kuwasiliana na mke wangu nikaenjoy, tukauona mwaka. Sasa ilivyofika majira kuanzia saa 7. Kuanzia ile saa 7 ya usiku sasa, shemeji yangu mimi ni kama pombe zilikuwa zimemchukua sana. Na alikuwa amelewa sana.
Alikuwa amelewa sana.
Kalewa sana. Na Akatoa wazo nimpeleke nyumbani. Kaambia basi sawa, tu nikupeleke nyumbani kwako kapumzike. Akakubali. Cha ajabu tunatoka, akanambia shemeji, sifiki nyumbani, siwezi fika nyumbani. Kwa Na ni kweli alikuwa kalewa.
Na ni kweli alikuwa amelewa.
Na ni mtu wa mali, kwa sababu mimi sinamjua, si familia. Na alikuwa amelewa kweli. Kwa hiyo mimi ni kidogo nimegusa tu kidogo, lakini najitambua na akili zangu tu fresh. Akatoa wazo nimpeleke loji.
Loji.
Yani akalale loji. Lakini nikamwambia shemeji, kwa nini? Mbona tunaweza tuka request hapa? Nikakupeleka mpaka Madale nyumbani kwako. Akasema hapana shemeji, nataka tuende loji. Sasa unajua mtu tena wa pombe akishakuwa kwenye ile hali ya pombe, kuna namna aking'ang'ania kitu.
Sio rahisi kumtoa kwenye kitu chake.
Sio rahisi sana kumtoa. Kwa hiyo mimi sikumpinga, ikabidi nimtafutie loji iliyokuwa karibu na maeneo yale tuliokuwa, nikampeleka, tukamchukulia room pale. Niko ndani sasa.
Kwenye hiyo room ambayo yeye yupo.
Tuko wote ndani. Bana mwandishi, sikufichi.
Ilikuwaje yani?
Ile tuseme kama ni pombe, basi kweli pombe sio chai. Yaani unajua kuna vitu alikuwa anaongea vitu vya kijinga ambavyo hajawahi kuongea, yani na jinsi ninavyomjua na muonekano wake vitu viwili tofauti.
Vitu gani?
Unajua kwanza alionyesha nia, yani nia dhahiri kabisa ananitaka. Ananitaka. Umeona? Ananitaka na akawa ananiambia kwamba ikafika wakati anakwambia kwamba ukikubali kulala na mimi kwa usiku huu wa leo, sawa, kuna vitu vingi nitakwambia ambavyo nakuhusu mke wako ambavyo wewe huvijui.
Alikuwa anakuambia?
Alikuwa ananiambia hivyo. Sasa mimi nikawa nachukulia labda ni pombe. Mimi nikachukulia bana huyu kalewa.
Ndio.
Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuongea vitu kama hivi, na ukizingatia kabisa kwamba sisi ni familia na kwa miaka yote ambayo tumeishi pamoja, tumejuana, haijawahi kutokeaga kitu kama hichi. Basi mimi kwa misimamo yangu na kwa kuwa nilikuwa nampenda mwanamke wangu, nampenda sana mke wangu, kumchiti siwezi. Kwa hiyo nilijizuia, nilijikaza, kwa hiyo nikawa natoka. Lakini wakati natoka kuna maneno mabaya sana aliyaongea.
Alikwambia wewe hapo?
Aliniambia mimi. Kiukweli ndugu mwandishi, kama hauna moyo wa ujasiri na uvumilivu, asi unaweza ukamfanya kitu kibaya sana.
Alisemaje?
Yaani alidiriki kabisa kuniambia kwamba mimi ni mwanaume ambaye sio rijali. Mimi ni mwanaume ambaye ni kivuli.
Kisa umemkataa?
Kisa nimemkataa. Ni kwamba naishi na mke wangu. Yaani mimi ni mume kivuli.
Kwa maana ipi yani?
Akaenda mbali zaidi. Yaani kwamba
Yaani hapo ndo unatakiwa uweke wazi sasa.
Unajua hapa
weka wazi, yani kuweka kwako wazi ndo kujua namna ya kukusaidia. Mficha uchi hazai.
Yaani unajua ndugu mwandishi, yani matatizo yangu, yani mpaka nahisi kabisa naanza kupata ugonjwa wa sonona. Yaani nakuwa yani na stress.
Usiwe hivyo.
Yani stress
Usiwe hivyo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana matatizo yake, na wengine wana matatizo ambayo wewe ya kwako yanaonekana sio matatizo. Kikubwa ni kuweka wazi tu. Alikuambiaje hayo maneno?
Yaani unajua ndugu mwandishi, hamna kitu kigumu kwa mwanaume kuja kujua au mtu akwambie tu kwamba watoto wako kwamba wewe sio baba yao.
Ndo alivyokuambia?
Aliongea hilo neno.
Makubwa.
Kiukweli niliumia sana. Iliniumiza sana na
Jikaze mwanangu, chukua tishu hapo. Jikaze, na ndo maisha hayo, na ndo ukubwa. Jikaze, tuendelee kuongea, tutajua tu kila kitu.
Jikaze kaka. Kwani kutamkia kwamba watoto wako sio wako.
Alidiriki kuniambia kabisa eti
Jikaze sasa, usilie sasa, usifanye hivyo sasa.
Nauma.
Haina haja ya kulia sasa kaka. Eh? Tunalia alafu mwisho wa siku inakuwaje? Tujikaze basi, nieleze vizuri, mwisho wa siku tupambane na hili.
Bro.
Na kama alikuambia sio watoto wako, watoto wa nani? Alikuambia watoto baba yao ni nani?
Hapo sasa. Hapo sasa. Mi baada ya kuniambia vile, mimi nilichukulia ni pombe. Lakini nilivyotoka pale nje,
Kwa hiyo ulimwacha pale?
Nilimwacha. Kwa mimi nikatoka. Lakini kadiri nilivyokuwa nikizidi kutembea, Sikufanya naye chochote.
Na ukufanya naye chochote? Ulikataa kata kata?
Nilikataa.
Kabisa kaka.
Kabisa. Yaani Mungu shahidi. Na hapa, yaani Mungu shahidi anajua. Sikufanya naye chochote. Na sikutaka aendelee kuongea kwa yale tu aliyokuwa ameongea. Unajua brother, kuna muda unajua ukimpenda mwanamke wako, yani unapenda kweli. Na ukicheki ni mwanamke ambaye mimi kanizalia mtoto. Kaniheshimisha. Siwezi kumchiti.
Ikawaje sasa?
Nilitembea njia nzima brother, kuanzia ule usiku mpaka nafika nyumbani. Huwezi amini, siku request, sikuchukua boda boda, mimi nimetembea na miguu.
Da, pole sana.
Mpaka nyumbani bro.
Nyumbani kwako ndo msema Tegeta?
Tegeta. Na tafakari hichi alichoniambia, je, ni kweli? Na kama ni kweli, hawa watoto au huyu mtoto baba yao ni nani?
Manake hapo unazungumzia mtoto wako ambaye umesema anaitwa Jackson pamoja na ujauzito wa miezi 5.
Eh, ndio. Kwa hicho kitu bana brother, naweza nikasema ni moja ya sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nifike hapa kwako leo hii. Hii ndio imenitoa Tegeta kuja mimi Sinza.
Manake ukuongea naye tena baada ya hapo hamkupata wasaa tena kuwasiliana na kujua chochote kutoka kwake?
Kibinadamu nilimpigia nikaongea naye, lakini aligoma, alikataa kata kata.
Hapo ulimpigia kwa muda gani? Siku hiyo hiyo usiku akiwa amelewa?
Asubuhi. Asubuhi yake nakumbuka mida kama mchana hivi.
Sasa ni asubuhi au mchana?
Baza mimi nachanganyikiwa bro.
Yaani ulimpigia muda gani?
Nilimpigia mchana. Muda wa mchana.
Manake kama ilikuwa ni mkesha, manake ilikuwa tarehe 31. Manake ulimpigia tarehe 1 mchana.
Tarehe 1 mchana.
Ikawaje?
Alikataa kata kata. Na akaniambia zile ni pombe tu.
Akawa anakataa juu ya yale maneno ambayo ameongea.
Yaani alikataa kata kata na alinikana kwamba mimi sikumpeleka loji. Alikataa.
Kwamba hakumbuki kama alipelekwa loji.
Yaani hakumbuki.
Kwa hiyo inamaanisha hakulala hapo siku hiyo usiku.
Yaani mimi lakini mida ya jioni, mchana huo baada ya kuongea naye mida ya jioni nilichati naye bro.
Na yeye aliondoka
Mimi hata nikuonyesha SMS zake.
Nionyeshe SMS zake. Wewe. Nionyeshe SMS zake. Sasa nionyeshe za hiyo siku husika, za hiyo tarehe 1 ulipo. Niwasomee watu hapa. Sio ruhusu niwasomee?
Eh, wasomee tu bro, wasomee.
Habari yako Shem. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.